Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Na mambo vipi?
Ya bwana, poa tu.
Unafahamika kwa majina gani?
Hamisi fahamiki.
Unaitwa jina gani?
Ah, wananiita mimi Mr. Tungi.
Mr. Tungi.
Yeah.
Na swali moja la kizushi hapa.
Poa, na mimi nitakujibu kizushi tu, hamna shida.
Uko tayari kabisa?
Ah, sijauliza wewe mtaa gani, ila nadhani nitakuwa ndo huu tayari.
Eh?
Nitakuwa ndo huu mtaa tayari.
Na swali moja. Hivi ni halali kwa mwanaume kujenga ukweni?
Da! Ni kama ana hela ajenge. Ila kwa mimi binafsi sioni kama ni halali kwa sababu huwezi kujua, maana wanawake hao kuna muda unaenda unakuwa naye mnapendana, lakini kuna muda mnaenda kuzinguana. Kwa hiyo kuna wakati sasa unashindwa kudai haki yako kwa sababu tayari ipo ukweni. Kwa hiyo unadai vipi sasa? Haikuhusu tena. Ni bora mkajenga sehemu nyingine, ina maana hata kama itatokea changamoto basi una uwezo wa kuwa na kauli na kuona namna gani unaweza kupata haki yako.
Unajisikiaje mtu umekutana naye amelewa, ni yuko chakali chaka, alafu unakuta kumbe akatumia tu koka chupa tatu. Yaani unajifikiriaje? Yaani wewe utahisi, yaani utaichukuliaje hiyo kitu?
Unajua ulevi ni kila kitu ambacho kinakuzidi. Ndio maana wazungu wakasemaga too much of anything is harmful. Kwa hiyo chochote ambacho kitazidi katika akili yako, katika brain yako, basi ni lazima kikulevi. Kwa hiyo kama unatumia kahawa, kama unatumia kusoma magazeti sana, yani ikizidi tu pale ni kilevi. Kwa hiyo kuna wakati unakuwa na wewe una hangover, una ile nini wanaita, sijui wanavyoita, ila naamini kwamba ushaelewa, maana wewe mwenyewe unakaa kama mlevi.
Mpenzi ndio nini?
Ah, mpenzi ni aina fulani ya kifurushi ambacho unaweza kujiunga cha wiki au cha mwezi.
Sasa mimi mpenzi ninaye kama GB 15 hivi.
Basi tayari wewe hodari.
Kwa mimi mpenzi ninaye.
Wewe mpenzi unaye.
Haya bwana, neno gani la mwisho la kuambia watazamaji wanaofuatia Mkuti TV?
Nawaambia tu Mkuti TV ndo TV ambayo ya uhakika, ndo media ambayo unaweza kupata habari zote. Ukibahatika kuingia huko, kuna kasehemu pale, kuna kaalama kekundu kameandikwa subscribe, bonyeza pale. Lakini pia utakuta kwa pembeni kuna kaalama cha kengele kanafanya kaguse na kale, alafu baadaye njoo uangalie vitu fulani ambavyo vinakuijia ijia. Notification ikija pale ifungue, kwa sababu Mkuti TV ina vitu vikali sana.
Ah, waambie chao.
Mimi mwenyewe unaweza ukanipata kama Mr. Tungi. Ukiandika kokote kule ambapo utajisikia kuandika utakutana na mimi Mr. Tungi. Just write down man, you gotta love my fucking sijui ndo hapo mimi naweza nikaongea Kiingereza mwana.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.